Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Baada ya kuahirishwa kwa show ya Wasafi Festival ambayo ilitakiwa ifanyike jana, na kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha maeneo ya Sumbawnga, show hiyo ilihamishiwa siku ya Jumamosi. Na baada ya watu wengi kujiuliza kwamba kwa nini show hiyo haikufanywa kutokana na mvua, watu wengi waliweza kuingiza imani zao potofu kuhusiana na Sumbawnga kujihusisha na masuala ya uchawi na vitu kama hivyo, lakini ni hali ya kawaida ya hewa ambapo ni kipindi cha mvua, kwa hiyo hawakuweza kufanya show hiyo ya wasanii ambao walikuwa wanatakiwa perform kupitia Wasafi Festival. Show hiyo imehamishiwa leo siku ya Jumapili, lakini kabla ya kwenda kwenye show, Diamond aliweza kuposti clip kwenye Instagram yake wakiwa na wenzake crew ya Wasafi Festival, ya Wasafi wote WCB, wakiwa wanashangilia kuhusiana na mvua na wakijiapiza kwamba leo mvua haitanyesha na watafanya show. Lakini baada ya show kuwa kunaendelea, limetokea jambo jingine tena la kutisha kwenye stage hiyo ya Wasafi Festival pale Mtwara, ambapo wakati akiperform Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake Lava Lava pamoja na Mbosso, Diamond alikuwa akiruka sana pale stejini kutokana na vibe lililokuwepo pamoja na hamu ambayo alikuwepo nayo, lakini mzuka ambao Diamond anakuwa nao katika kuperform. Na kwa bahati mbaya moja kati ya mbao ambazo zilikuwa zimeshikilia stage ziliweza kubinuka na hivyo kumfanya Diamond aweze kudondoka. Kama ambavyo unaiona hiyo clip ni kwamba Diamond aliweza katika kudondoka kwake inawezekana aliupiga mkono wake katika sehemu ya mbao hivyo kushindwa kuendelea. Na show hiyo ilikuwa ikirushwa moja kwa moja kupitia Wasafi TV iliweza kukatwa na ikaenda vipindi vingine vikaendelea. Kwa hiyo iliweza kushtua watu wengi kwamba inawezekana Diamond akawa ameumia sana, lakini baadaye msanii kutoka WCB Rayvanny aliweza kuposti dakika 10 baadaye akaweza kuposti kupitia mtandao wa Instagram akasema akaweka clip ambayo Diamond akidondoka, akaandika na caption kwamba nikiripoti kutoka hospitali Sumbawnga, aliandika maneno hayo. Hivyo imeweza kupelekea hisia za watu wengi kuona kwamba Diamond inawezekana ameumia sana kiasi kwamba ameweza kupelekwa hospitali haraka haraka. Na watu wengi wameanza kuingiza imani zao potofu kwamba inawezekana Diamond jana show iliweza kuahirisha, lakini pia leo imeweza kusababishwa na matendo mbalimbali ambayo yanahusishwa na ushirikina. Lakini hiyo ni ajali ya kawaida ambayo imeweza kutokea. Na tukirudi nyuma, Aslay pia alishawahi kudondoka stejini kutokana na steji kubinuka. Kwa hiyo steji hizi inawezekana zinavyokuwa zinatengenezwa hazikazwi sana kiasi kwamba wanajua kwamba kesho yake wataweza kuihamisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond ameweza kudondoka na bado hatujapata taarifa rasmi kwamba ameumia nini, lakini ukitazama clip ambayo alivyokuwa akidondoka inawezekana aliupiga mkono kwenye sehemu ya mbao ambayo iliyokuwa imewekwa chini kama stage.